Baada ya kuona ujumbe mfupi wa simu kutoka Kamisheni ya Maafa dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa Ebola unaosumbua nchini Uganda, MiniTalk haikuwa nyuma kumfuata mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Maafa ili kujua kiundani juu ya ugonjwa huo.
Kwa ujumla niseme kuwa Ebola ni maradhi yanayosababishwa na virusi ambavyo mara nyingi hutoka kwa mnyama kwenda kwa binadamu. Na wanyama hawa ni kama vile komba, lakini pia aina ya kima. Na wanyama hawa hula vyakula ambavyo asili yake kuweko mwituni, na vyakula hivyo huwa na virusi, lakini kwa wao virusi hivi huwa havina athari, lakini kwa binadamu virusi hivi huwa vina athari. Sasa inapotokezea binadamu kula wanyama hawa kama komba na kima ambao nao wamekula hivi virusi, mara nyingi huwa vinawaathiri kupitia vyakula hivyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo suala zima la Ebola kwa ujumla wake.
Ukiwa ni mtendaji mkuu wa kukabiliana na maafa, mmechukua hatua gani kuhakikisha ugonjwa huo hauingii nchini?
Kamisheni ya kukabiliana na maafa kwa kushirikiana na sekta mbalimbali zikiwemo hasa wenzetu wa Wizara ya Afya. Kwanza kabisa tumeanza utaratibu wa kukaa pamoja, hususan kupitia zile pila 8 za msingi kupitia Wizara ya Afya, ikiwemo pila nzima ile ya coordination, yani ya uratibu, lakini kuna pila inayohusika na masuala ya case management. Pila ya tatu ni pila ya ufuatiliaji, yani surveillance, lakini vile vile kuna pila ya masuala ya health promotion, yani uhamasishaji wa jamii, lakini kuna pila ya sita inahusika na masuala ya lebo. Alkadhalika kuna pila inayohusika na masuala ya kinga. Sasa kwa msingi kupitia pila hizi tumekaa kwa pamoja kuona jinsi gani tuna uwezo wetu ulivyo, lakini pia niseme ile pila ya 8 pia kuna pila ya port of entry, yani maeneo ya bandari na uwanja wa ndege. Kwa hiyo kupitia pila hizi tumeweza kushauriana mikakati mbalimbali, lakini uwezo katika maeneo yetu, lakini pia kuweza sasa kuweka vile vifaa kinga vikiwemo vya kutambua katika hali ya joto la mtu.
Na je, endapo ugonjwa huo utaingia nchini, vipi mtakabiliana nao?
Kwanza ni kuainisha eneo tengefu, yani isolation point, ambayo hiyo itatumika pia kwa ajili ya matibabu pindipo labda tutabaini uwepo wa mgonjwa mwenye maradhi ya Ebola. Kwa upande wa Unguja eneo hili limetengwa kupitia kituo cha afya kilichopo Fuoni Bondeni. Na kwa sababu hichi kidogo kiko eneo tengefu, lakini vile vile pana eneo kubwa ambalo litaweza pia kutoa huduma nyingine pindi kutahitajika zile za ziada. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo hayo, lakini vile vile kuangalia sasa maeneo yetu ya bandari, uwanja wa ndege, halikadhalika zile bandari bubu, nazo pia tunakuwa tuna mikakati kwa kiasi gani kuona kwamba tunaweza kukabiliana na janga hili.
Maoni yoyote au ushauri kwa wananchi?
Ushauri wangu niseme tu kwamba maradhi haya yako kwa wenzetu nchini Uganda, lakini sisi Zanzibar pia hatuko katika mazingira salama, kwa sababu tuna interaction kubwa na wenzetu wa Uganda, ikiwemo swala zima la vijana wetu wanafunzi waliokuwa kule, lakini pia wananchi wetu ambao wanakwenda kwa shughuli mbalimbali. Sasa msingi kabisa ni watake wananchi kwa kipindi hichi kila mmoja kwanza kuchukua tahadhari. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi sisi tuko kwenye tahadhari ya maradhi haya. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja akachukua tahadhari, na kama kutakuwa hakuna sababu ya msingi ya mtu kwenda nchini Uganda kwa kipindi hichi, ni vyema basi kwanza akasubiri. Lakini kwa wale walioko kule nao vile vile kurudi huku ni vyema wakasubiri kwanza mpaka hali itakapokuwa shwari, kwa sababu maradhi haya ni maradhi thakili na yenye kuhatarisha zaidi, na wataalamu wanatuambia kwenye asilimia 65 mpaka 75 mtu ambaye anapata maradhi haya basi kupona kwake inakuwa ni vigumu.